Wasanii na siasa nchini Tanzania na wamejitokeza si haba. Wengine ni wahamasishaji kupitia vyama tofauti, huku wengine wakiamua kujitosa kabisa kwa nafasi mbalimbali kuanzia udiwani hadi ubunge. Hata hivyo, miaka ya hivi karibuni wasanii wa Bongo Flava ikiwemo hip hop wamekuwa wakijitokeza, na hapa ni baadhi ya wasanii. Joseph Mbilinyi aka Sugu, ambaye ni miongoni mwa wasanii wa kongwe wa hip hop, ndio hasa alofungua milango na kugombea ubunge kupitia chama cha upinzani Chadema. Mara zote mbili amefanikiwa kuwa mbunge wa Mbeya mjini, na mwaka huu itakuwa mara yake ya tatu kugombea nafasi hiyo. Joseph Haule aka Professor J kupitia chama hicho hicho cha upinzani Chadema aliamua kufuata nyayo za Sugu na kugombea ubunge katika jimbo la Mikumi Morogoro mwaka 2015 na kushinda. Mwaka huu msanii huyo maarufu wa hip hop ni mara yake ya pili kugombea nafasi hiyo. Sura mpya zimejitokeza mwaka huu miongoni mwa wasanii wanaogombea akiwepo Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA. Ndio anaingiza mguu kwa mara ya kwanza msanii huyu wa hip hop kuomba ridhaa ya wananchi wa jimbo la Muheza mkoani Tanga kupitia chama tawala cha CCM. Anajulikana sana kwa kuibua vipaji vya wasanii na ni mmoja wa waanzilishi wa lebuli ya muziki ya Wasafi. Babu Tale huyo hapa kama anavyojulikana, japo jina lake halisi ni Hamisi Tale Tale. Anagombea kwa mara ya kwanza na tayari ni mbunge mteule wa Morogoro Mashariki kupitia chama cha CCM. Chama cha ACT Wazalendo nacho kimeibua wasanii kadhaa kwa mara ya kwanza kugombea nafasi za uongozi, akiwemo huyu hapa Webiro Wasira aka Wakazi. Msanii huyu anayejulikana kurap kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza anagombea jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam. Licha ya kuwa mwanamuziki pia ni mwalimu, mchoraji na mcheza muziki. Nani huyo? Vitali Maembe, na anaingia kwa mara ya kwanza kugombea nafasi ya ubunge kupitia chama cha upinzani cha ACT katika jimbo la Bagamoyo. Maarufu kwa miondoko yake ya mziki wa reggae, Jhikoman ndio huyo hapa anayejulikana Afrika na nje ya bara hilo, naye amejitosa kugombea ubunge wa jimbo la Nyasa mkoani Ruvuma kwa tiketi ya chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Naam, ili kuzungumzia suala hili zaidi naungana sasa na Dr. Vicensia Shule akiwa Dar es Salaam, ambaye ni mtengenezaji filamu na mhadhiri wa sanaa nchini Tanzania. Dr. Shule, mambo ndio kama hivyo. Tumeona wasanii wengi, inaonekana wasanii wa kizazi kipya wanahamasika sasa kuingia katika siasa.
Ndio, ni kweli, ni kwa sababu huu ni wakati ambao mziki wa kizazi kipya ndio mziki wa kizazi hiki kilichopo. Kwa hiyo kihistoria, wasanii wa mziki na ngoma wamekuwa wanashiriki sana katika harakati za siasa. Kwa hiyo sio kitu kipya.
Kwa kuwa wana mashabiki wao hawa wasanii wa muziki, huoni kwamba inawagawa wananchi au mashabiki wao wakati wa kipindi hiki cha uchaguzi?
Kikawaida ni kwamba mashabiki mara nyingi kikifika kipindi cha uchaguzi huwa hawaoni utofauti wa kiitikadi kama tatizo. Tatizo linajitokeza pale ambapo kampeni za kisiasa zinachukua msimamo mkali au zinakuwa kama zenye siasa kali ambazo zinaumiza wale mashabiki. Hivyo mara nyingine huwa wanaamua kuwaadhibu wale wasanii kwa kutokununua nyimbo zao, kutokuwafuata katika mitandao ya kijamii au kuhudhuria kwenye shughuli wanazofanya za kisanii.
Tumeshuhudia nchi kama Marekani, nchi ambazo zimeendelea, wasanii na watu maarufu wanajinadi wazi kuunga mkono mgombea yupi bila kujali misimamo yao ya mashabiki wao. Hilo unalizungumziaje wewe?
Kwa siasa za nchi nyingine ni rahisi.
Na hao wasanii wote tunaozungumzia wanaleta tofauti yoyote katika uwanja wa siasa ama katika nyanja ya siasa?
Wana tofauti kubwa sana na huwezi kutofautisha sanaa ya mziki na ngoma na siasa au harakati nyingine zozote. Kwa hiyo ni lazima tufahamu kwamba kuwepo kwao wao, hata kama sio wagombea, lakini wanapokuwepo kama wahamasishaji au wanapokuwepo kama wapiga kura ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo wanaleta mvuto tofauti na wasipokuwepo kabisa.
Kwa mfano, kama mtu msanii ndio hivyo ni mgombea, kwa mwananchi ambaye anataka kumpigia kura huyu msanii, anaangalia uwezo wake wa utendaji ama ni ushabiki tu wanakwenda nao?
Sidhani kama wasanii wanahitaji kuuliziwa hilo swala kwamba ni uwezo ama la, kwa sababu tumekuwa na siasa wengi ambao hatuhoji uwezo wao. Kwa hiyo itakuwa ni kuwaonea wasanii kuwahoji kama wana uwezo wa kuongoza, wakati tumekuwa na wanasiasa wengi ambao hawana uwezo mzuri wa kuongoza na wamekuwa viongozi. Kwa hiyo nadhani wananchi wana fursa ya kuchagua mtu anayemtaka, lakini kama ana uwezo ama la, nayo hilo ni chaguo lao kama wananchi na wapiga kura.
Tumeona wasanii wengi tu wanaunga mkono na kuhamasisha watu kufuata chama fulani, mfano kama tumezungumzia Marekani, lakini wanajitokeza. Sasa nini hasa huwa kinawavutia wasanii hawa zaidi kusema mimi naunga mkono sera ya chama hiki ama chama fulani?
Nadhani kwa ukiangalia kwa undani zaidi utagundua kwamba wanamuziki au wasanii wa muziki au ngoma wamekuwa sehemu ya harakati za ukombozi, na sio leo wala jana, ni sehemu ya mchakato wa ukombozi. Kwa hiyo wao mara nyingi watasema kwamba wanavutiwa na chama hiki kwa sababu labda kinajali maslahi ya wasanii au kinajali maslahi ya wananchi, lakini wao wana haki ya kikatiba kushiriki kama wagombea, kupiga kura, hata kushiriki kwenye zoezi zima labda kuwa mawakala wa uchaguzi au wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo wanakuwa na haki yao ya kikatiba, lakini pia wanakuwa na hisia zinazowavuta. Kwa hiyo wanaenda na kitu ambacho nadhani katika mziki wao pia wamekuwa wakikifanya.